Nilikuwa Dodoma kwenye kampeni ya Mavunde, nasema no, ngoja nikuje hapa mara moja kwa sababu unajua wana Yanga wamenimiss malkia wao. Sasa okay, let me come here. Yeah, kwa hiyo it's my first time kuona kikosi changu kipya kikicheza hapa leo Morogoro. Nimeandika historia. Kwa hiyo good. I'm so happy with that and hatuogopi wale mikia. Mikia is always mikia. Asi wa bichwa kubwa. Tunaongoza njia. Yes.
Wape salamu.
Ubingwa mwaka huu mnaweza mkauchukua.
Of course, why not? Tunaenda tena kurejesha nafasi yetu ile ambayo ilikuwa kitambo sana. So Bahrain, wana Yanga tutarejea a good news. Yes, na ile furaha yetu tena inarejea tena. So tena madha ile wana Yanga wanyonge wanyonge au vile Jakaya anasema eti baridi will be hot and hot or more fire than that. Yes. Thank you very much.
Mwisho tunasema mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Asante.
Za siku ya leo.
Gemu lilikuwa 50-50. Sema wenzetu wamepata nafasi moja ameitumia. Kwa hiyo tutajipanga kwa mechi ijayo.
Utofauti leo uliona wapi? Manake mchezo ulikuwa wa kasi na aina yake.
Hamna utofauti. Mimi nilikuwa naona wapo sawa. Game ilikuwa 50-50 kama nilivyokuambia. Kwa hiyo kulikuwa hakuna utofauti wowote kwa ajili Yanga ni timu ya mashabiki. Kwa hiyo walikuwa wanapigwa kelele na mashabiki wao, ila of course mwisho wa siku wamepata matokeo kwa ajili wamepata nafasi moja wameitumia. Sisi tumepata nafasi hatujaitumia.
Wengi wamekuwa wakidai kwamba mlikamia mchezo na kitu ambacho kimesababisha kupoteza. Kwa kiasi gani unaweza ukaclarify hili swala?
Yaani tumekamia mchezo, hatujakamia mchezo sisi. Michezo yote ambayo ya ligi kuu tunacheza kwa kujitolea, kwa sababu timu zote ambazo zinazoshiriki ligi kuu ni ambazo tunazopambana nazo. Kwa hiyo sisi hatujaikamia Yanga, tumekuja kushindana, tumekuja kupambana ili mradi tupate pointi tatu. Mwenyezi Mungu ajajalia, wamepata pinzani wetu, tuwapongeze kwa kupata pointi tatu, tutajipanga mechi zijazo.
Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, nani man of the match?
Kwangu mimi kwa upande wa Yanga naona sababu wote wamepata matokeo, kwa hiyo sijamuona man of the match kwa ajili wote wamepata matokeo mchezo kitimu. Kwa hiyo wote niwapongeze kwa ajili ya kucheza kwa ushirikiano, wamepata matokeo.
Mbali na kuwapongeza wana Yanga, neno kwa wanamtibwa.
Mimi naomba mashabiki wetu wawe pamoja na sisi. Mwaka huu tumepania kufanya jambo kwa sababu najua msimu wa mwaka jana tuliwalostisha sana mashabiki wetu. Kwa hiyo mwaka huu sisi tunawapigania mashabiki wetu na pamoja na sisi wenyewe, ili mradi timu yetu isijirudie iliyotokea mwaka jana.
Sawa, asante.
Haya.